Hello guys, na tupo pamoja tena katika somo la Kiingereza, somo la pili, where are you from? Unatokea wapi? Kama unakumbuka somo letu la kwanza tulijifunza matumizi ya kitendo cha to be wakati uliopo. Tulisema matumizi ya kwanza ni kujitambulisha, na leo sasa matumizi ya pili itakuwa ni to talk about nationality, kuongelea kuhusiana na utaifa. Kama ilivyo ada yetu, tunaanza na kanuni, na hebu tuangalie kanuni ili tuweze kusema unatokea wapi au kusema mimi ni mtu wa wapi. Tunaanza na muhusika. Tukisema muhusika inakuwa ni jina au kiwakilishi cha jina, tunaongezea to be. Kama baada ya hapo tunajumlisha from na tunajumlisha country. Angalia tofauti ya kanuni ya A na kanuni B. Kanuni B ina muhusika, ina to be, alafu unajumlisha nationality. Yaani kwenye kanuni B hauweki from. Usipoweka from ujue kinachofuatia baada ya to be ni nationality. Weka from ujue kinachofuatia baada ya from ni country. Na hebu sasa leo tuangalie personal pronouns, yani viwakilishi vya majina kwa nafsi zote. I, I, you, you, he, he, she, she, it, it, we, we, you, you, they, they. Haya, sasa tuangalie to be zinavyobadilika kulingana na nafsi inayoongea. I siku zote inaenda na am, you inaenda na are, he, she, it inaenda na is, we, they zinaenda na are. Hiyo ni kanuni ambayo siku zote itakuwa hivyo katika wakati uliopo kwa kitendo cha to be. Ukitaka kusema kutokea nchi fulani, kwenye hii kanuni tulionayo utajumlisha from country. Na ukitaka kusema utaifa wako kwenye kanuni tulionayo utajumlisha nationality. Tuangalie mifano ili tuweze kuelewa zaidi. I am from Tanzania. I am from Tanzania. I am Tanzanian. I am Tanzanian. Ukitaka kumuuliza mtu unatokea wapi, utasema where are you from? Where are you from? Tuangalie mfano. Where are you from? I am from Spain. Spain ni nchi, kwa hiyo from Spain. I am from Spain. Ukitaka kumuuliza mtu wewe ni mtu wa wapi? What nationality are you? What nationality are you? Tuangalie mfano. What nationality are you? I am Spanish. I am Spanish. Haya, sasa tuangalie mifano zaidi tupate kuelewa. Sisi ni watu wa wapi? What nationality are we? What nationality are we? Sisi ni Wamarekani. We are Americans. We are Americans. Wao wanatokea wapi? Where are they from? Where are they from? Wanatokea Marekani. They are from USA. They are from United States of America. Hii ni ya kwako wewe msomaji kujaribu. Nataka uniambie kwa Kiingereza, mimi ni, unaweka jina lako. Kwa mfano, mimi ni Asma Athumani, ni Mtanzania, ninatokea Dar es Salaam, au ukasema ni mtu wa Dar es Salaam. Andika kwenye comment, nitakusahihisha. Asante na karibu. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutazungumza namba na kuongea kuhusiana na umri. See you then.